Ni matumaini yangu umzima wa afya, mtazamaji wa MCL Magazetini. Karibu katika kipindi hiki leo Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2017. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo tuko na Florence Majani ambaye ni mhariri msaidizi wa habari wa gazeti hili.
Katika gazeti letu la Mwananchi leo tuna habari kubwa ya ripoti iliyotolewa kuhusu tofauti katika utawala wa serikali iliyopita na utawala huu wa sasa. Ripoti hiyo imebainisha mambo mengi mazuri na mabaya katika awamu iliyopita na mazuri na mabaya katika awamu hii hapa. Habari nyingine tulionayo ni zile figisu figisu za CUF, mgogoro ambapo Maalim Seif ameendelea kuongea akiunguruma akitaka sasa kwamba serikali ichukue hatua na akizitaka jumuiya za kimataifa zinyime Tanzania misaada. Habari nyingine tulionayo kubwa ni namna ambavyo homa ya ini inazidi inaongoza kwa maambukizi zaidi kiupiku ugonjwa wa ukimwi, lakini kizuri ni kwamba serikali imesema itatoa sasa chanjo kuanzia mwaka 2018-19, chanjo ya kuzuia ugonjwa huu hatari wa homa ya ini aina ya B. Katika habari za michezo tuna taarifa ya namna ambavyo msimu ijayo wa ligi kuu Tanzania bara, jinsi ambavyo kanda tatu zitatabiri ushindi wa Simba na Yanga. Pata nakala yako, gazeti la Mwananchi limesheheni uchambuzi, siasa, burudani na kila kitu.
Naam, baada ya kuangalia japo kwa ufupi yale yaliyojiri katika gazeti la Mwananchi, sasa tugeukie gazeti la The Citizen na Siriakus Buguzi, mmoja wa waandishi wa gazeti hili, anatupasha kile walichomwandalia msomaji kwa leo.
Okay, asante sana Alex Malanga. Leo katika gazeti la The Citizen habari kubwa ni kuhusu tahadhari iliyotolewa na serikali kuhusu ugonjwa wa homa ya ini. Serikali inawaasa watu kwa hivi sasa waanze kujikita katika kuzuia ugonjwa huu kwa sababu gharama za matibabu ni kubwa. Sasa kuna habari ambayo tumeandika pale yenye uchambuzi kuhusu ugonjwa huu. Ukitaka kusoma kwa undani zaidi, chukua nakala yako ya The Citizen. Habari yetu ya pili inatokana na ripoti ambayo imezinduliwa jana na taasisi ya Policy Forum. Wanaonyesha tofauti kati ya utawala wa Rais Kikwete na utawala wa Rais Magufuli. Kuna vitu mbalimbali vimeibuka hapa. Kwa ukitaka kujua ni vipi na ni kitu gani haswa cha msingi walichokiibua hawa wataalamu, soma nakala yako ya The Citizen upate kujua zaidi. Pia tuna michezo. Na katika michezo kuna habari kubwa ya watu wanaofanya mashindano ya mbio za magari. Jana hayo mashindano yamezinduliwa jijini Dar es Salaam na tunategemea sasa mashindano yanaanza rasmi. Kwa kutaka kujua ni watu gani wanahusika na huu mradi na hizi mbio za magari zitakuwa katika mtindo upi, chukua nakala yako ya The Citizen uweze kujisomea kwa undani. Asante sana.
Tuhitimishe kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la Mwanaspoti ambapo Saidi Pendeza ambaye ni msanifu wa gazeti hili anatuambia kile ambacho wameandaa kwa leo.
Ya, nashukuru. Katika gazeti letu leo la Mwanaspoti, habari kubwa ni Simba na Yanga zakamilisha vikosi vyao. Je, ni vikosi gani hivyo? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Pia habari nyingine tuliokuwa nayo ni kuhusiana na Okwi na Ngoma wamejiunga kwenye timu zao. Je, kuna nini kimetokea? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine ni kuhusu Yanga kwamba wamepata mlisi wa Yusuf Manji. Je, ni nani? Basi ukipata gazeti lako la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Katika upande wa habari za kimataifa kubwa ni kuhusiana na Kylian Mbappe na Gareth Bale kwamba wamezua taharuki huko Ulaya. Basi taharuki gani? Ukipata gazeti lako la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Kingine ni kuhusu Pep Guardiola ametambulisha mfumo wake mpya ambao atakaotumia msimu ujao. Ni mfumo gani? Basi ukipata gazeti lako la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari kwa imeandikwa kwa kina. Ya, habari nyingine ni kuhusiana na Sanchez amezua taharuki katika klabu washabiki wake wa timu ya Arsenal. Je, ni kitu gani ambacho amekifanya? Basi tukutana na gazeti lako la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari hizo na nyingi, makala zitambuliwa kwa uchambuzi wa kina, Chelsea kutambua mteremko wao msimu ujao, mfahamu bilionea na yapa jeuri Spurs mpaka wauze wachezaji wao. Makala hizo na nyingine nyingi, basi pata gazeti lako la Mwanaspoti utakutana na hizo habari zote. Nashukuru.
Kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa nyingine nyingi na nyinginezo usikose Kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga. Asubuhi njema.